Siro ni balozi wa Zimbabwe, lakini pia anawakilisha Mauritius, na kazi yetu kubwa mabalozi ni kutangaza vivutio vya nchi, ikiwepo mbuga za wanyama, zikiwepo swala la mlima wetu na vivutio vingine vya msingi. Na lengo tunapotangaza, lengo lake kubwa ni kwamba tupate fedha. Watalii wakija, manake ni fedha. Wanapoleta fedha, fedha inatusaidia kwa maeneo mbalimbali. Sasa mimi nimekuja kupanda mlima Kilimanjaro kwa sababu zifuatazo. Kwanza, kwa sababu ya kumbukizi ya miaka 63 ya nchi yetu Tanganyika, wakati huo ilipata uhuru na tunajua bendera ilipandishwa kwenye mlima Kilimanjaro. Kwa hiyo nimeona na mimi nina kila sababu ya kufanya hivyo. Lakini kubwa zaidi, unapotangaza mlima Kilimanjaro na utangazaje nikiwa Zimbabwe au Mauritius kama njia nzima ya kwenda mpaka Kibo sijui ikoje? Kwa hiyo nikaona uhalisia wa jambo ni kuliona na kufanya mwenyewe. Kwa hiyo nikaamua kwamba ni vizuri nije nione mlima Kilimanjaro ukoje, ili ninaporudi Harare, ninaporudi Zimbabwe, ninaporudi Mauritius, niwahamasishe mabalozi wenzangu wa upande wa SADC waone umuhimu wa kuja kupanda mlima Kilimanjaro, na wakija manake watakuja, watakaa kwenye mahoteli, watatuachia fedha.
Naitwa Adeladus Kilangi, balozi wa Tanzania nchini Brazil, lakini pia nashughulika na eneo karibu lote la Amerika ya Kusini na baadhi ya maeneo ya Amerika ya Kati. Hii ni fursa yangu ya tatu kushiriki kupanda mlima Kilimanjaro, na katika zile awamu zingine mbili nimefaulu kufika mpaka kilele cha Uhuru. Ninafarijika kushiriki tena katika zoezi hili tunapokuwa tunasherehekea miaka 63 ya uhuru wa Tanzania bara, wakati ule ikiitwa Tanganyika, na kama ilivyokwisha zungumzwa na mabalozi wenzangu, sisi mabalozi tuna kazi kubwa ya kutangaza vivutio vilivyopo Tanzania ikiwemo mlima Kilimanjaro.
Nikiwa kileleni katika mlima huo wa Kilimanjaro. Na kwa hiyo kutumia fursa hiyo pia itanipa nafasi kutangaza vivutio na hasa cha mlima huu nikiwa Kuwait. Na Kuwait wanatembea sana, na naamini kwamba kupitia mazungumzo haya na picha tukazozipata tukiweka kwenye social media yetu ya Instagram ambayo tunao follower wengi wa kule, wataona na nitapata watu wengi ambao tutasaidia kutangaza vivutio vya watu wengi wa Kuwait wengi na jamii ya watu wa Gulf kuja Tanzania na kupanda mlima Kilimanjaro.
Ninaitwa Baraka Luvanda, balozi wa Tanzania nchini Japani, lakini pia nasimamia Australia na New Zealand. Nina bahati na furaha ya kushiriki katika zoezi hili kwa mara ya pili. Mwaka jana nilikuwemo na nilifika Gilmans, kwa hiyo nimekuja kumalizia kiporo na hakika nitapata usaidizi wa Mwenyezi Mungu, lakini mimi nimejiandaa physically, lakini pia spiritual kuweza kufika kileleni.
Naitwa Gelasius Gaspar Byakanwa, balozi wa Tanzania nchini Burundi. Kama walivyosema mabalozi waliotangulia, mimi pia nimeshiriki zoezi la kupanda mlima Kilimanjaro ikiwa ni sehemu ya kupata uzoefu wangu binafsi ambao naweza kuutumia kuutangaza mlima Kilimanjaro. Inakuwa ni changamoto kama unaongelea mlima Kilimanjaro lakini huvijui hivyo vituo, hujui changamoto zenyewe za kupanda mlima Kilimanjaro. Kwa hiyo kwa kuupanda mlima sasa unaweza kuwa ni marketing officer mzuri wa kutangaza mlima Kilimanjaro. Lakini kama ambavyo mtakuwa mmeona ili jopo la mabalozi walioko hapa, nikipima hivi mimi ndo balozi mwenye umri mdogo kuliko wengine. Na kwa taarifa tulizozipata ni kwamba Balozi Azizi kwa mabalozi ndiye ana rekodi kubwa, anaenda kupanda labda mara ya sita na wengine wanaenda kupanda mara ya pili, mara ya tatu.
Kanali Deus Babu, natoka Jeshi la Wananchi wa Tanzania. Nje ya yaliyosemwa na mabalozi wetu hapa kwamba azma kubwa ni kuutangaza utalii Katika nchi yetu na hususan mlima Kilimanjaro. La pili kwetu sisi ni kuhakikisha bendera inafika juu ya kilele cha mlima Kilimanjaro. Na pia kingine ni kuwakumbusha Watanzania ni kwa nini basi siku ya leo imekuwa ni siku kubwa, ni kwa sababu nchi yetu inatimiza miaka 63 ya uhuru. Na mwisho kabisa, nafikiri kipindi kingine mabalozi wetu kama walivyotangaza hapa kwamba lengo lao wanavyokuja huku ni kutangaza ubalozi, ni kutangaza utalii. Itakuwa ni bora sana basi kipindi kingine wakija in pair, wawashawishi wale mabalozi wa nchi zingine wanakuwakilisha waje basi na wenyewe, nadhani masuala ya utalii yatakwenda mbali zaidi.
Naitwa Bernard Sahini, kwa sasa naiwakilisha kampuni ya Zara Tours, kampuni mwenyeji tunaohusika na kupandisha wageni katika safari ya TWENZETU Kileleni kupitia njia kuu ya Marangu. Na kwetu sisi hii ni mara ya 16. Mara zote tumekuwa tukifanya na Jeshi la Wananchi Tanzania, lakini ilivyofika miaka 60 ya uhuru tulitanua wigo ili kuwezesha taasisi nyingi zaidi kuweza kupata fursa ya kupanda mlima Kilimanjaro na kwa gharama nafuu. Na kwa sasa tangu tumeanza, hii ni awamu ya 4, ndio maana inaitwa TWENZETU Kileleni Season 4. Sisi hatuna mengi ya kuongea zaidi ya kusema kwamba tumejiandaa vizuri. Kwa wale waliofika tangu juzi wanaona kwamba maandalizi yanakwenda vizuri. Watu wanapata vifaa vya kupandia mlima, chakula kama kilivyo chini ndivyo kitakavyokuwa juu. Timu yetu ya wapanda mlima na waongoza watalii wamejiandaa vya kutosha kuwafikisha kileleni. Mwaka huu tuna watu wengi zaidi ya mwaka jana na awamu zote zilizopita, tukiwa tuna idadi hadi sasa ya watu 235.